Karibu.
Tamika, kuna tatizo limejitokeza.
Tatizo?
Ndiyo,
Tatizo gani?
mama mkwe wako amedondoka. Nimemtafuta Tofa sijampata. Nimekuja kwako ili umpigie simu.
Ngoja, subiri nakuja.
Tamika,
Ndio dada.
nakuruhusu uende, lakini nakuomba sana usije kumwambia huyo mama kwamba niko hapa nyumbani kwako.
Sawa dada, nimekuelewa. Siwezi nikamwambia chochote.
Sawa, nenda.
Halima, una uhakika huyu binti hawezi kwenda kusema ukweli? Huruma siyo malezi. Ninavyomjua yule mama, akijua huku humu ndani atakuja hata kwa kutambalia mikono.
Usijali Sibomana, namwamini sana yule binti kwa sababu mambo mengi sana amenisaidia.
Sawa, kazi kwako.
Kaka Shedafa.
Lulu.
Haya Shedafa, vipi? Mbona sijakuzoea hivyo?
Wewe acha tu mjukuu wangu, nimechanganikana. Yaani niko hopeless.
Wewe Shedafa, kwanzia lini mimi nikawa mjukuu wako? Ehe, umechanganyikiwa na nini? Genge lako limeungua au?
Yaani Lulu mdogo wangu, bora hata genge langu lingeungua kuliko haya ambayo yananivuruga kichwa changu. Lulu, mimi nimeua.
Wewe Shedafa, hivi unajisikia unachokiongea? Unamaanisha nini kusema umeua?
Yaani mimi nimeua, lakini sasa sio makusudi. Yaani mimi eti nilienda kule nikakutana na Tofa, nikampa taarifa za ukweli tu, hapo hapo nikashangaa kadondoka chini. Nikatoka hapo nikasema niende nikamwambie mama yake. Mama yake anamwambia naye kadondoka. Sasa mimi watu nawapa taarifa za ukweli hapo wao wanadondoka mimi nionekane mwoje. Yaani Lulu hapa mimi nimechanganyikiwa. Hivi ninavyokuambia hapa, nafikiria nimpigie ndugu yangu mmoja kule Kenya anaitwa Swala. Niende tu kule kule nikajichimbie kidogo nisikilizie huo msala.
Na wewe rafiki yangu, punguza umbea. Ni kweli unaweza ukawa unapeleka taarifa za ukweli, lakini watu wanazichukulia tofauti.
Sasa Lulu, sikiliza. Kwanza huko usimwambie mtu yote kama umeniona, sawa? Alafu pia cha pili, acha tu niende nyumbani kwanza nikapumzike kidogo, kichwa changu hakiko sawa. Nitakutafuta baadaye. Lakini Lulu, samahani kidogo. Samahani. Sasa Lulu, hivi wewe Mama Ashura unamjua?
Ndio namjua. Kafanyaje kwani?
Ana ukimwi yule.
We nawe najua.
Ah, unafahamu eh? Na vipi kuhusu Mama Josephine unamjua?
We nawe naye najua kwamba ana ukimwi.
Ah, huyo naye unajua eh? Sasa wewe kumbe tuko kwenye peji moja. Wale wote kweli wana ukimwi. Sasa basi, hivi unajua kwamba hicho kibwana chako wewe unachoringa nacho ambacho wewe hapa mtaani huambiwi lolote wala husikii lolote juu yake, unajua kwamba na yeye ana ukimwi yule?
We Shedafa, hebu acha uongo bwana.
Ha, unasoma unaandika. Hebu naomba nisikilize vizuri. Yule bwana wako, hizo pesa anazokupa wewe, anazokuhonga, hizo pesa sijui anavyokununulia vizawadi zawadi, anakuletea, anakufanya wewe unatuona sisi wote hapa mazumbukuku. Yule naye ana ukimwi kwa sababu hizo pesa zenyewe anazozipata anapata kwa Mama Ashura pamoja na nani. Yaani yule anatembea na maji mama. Kama yule ana ukimwi, tafsiri yake na wewe mwenyewe una ukimwi. Na mimi sijawahi kuongea uongo hata siku hii. Naongea na kuambia hili swala muda huu hapa azana inaaziniwa msikitini. Kama ni uongo Mungu anichome moto hapa hapa. Yaani wewe una ukimwi. Ukitaka kuamini nenda kapime. Hey! We Lulu. Lulu. Lulu.
Yale yale. Sasa kwa nini jamani watu hawapendi kuambiwa ukweli? Sasa mimi kusema ukweli imekuwa kosa kweli? Ah. Samba.
Mwanangu, hapa juzi kati nimekutana na mshamba mmoja, nimemfokoa. Unajua zile harakati za kufokoa. Ninavyokuambia mwanangu, na siku ya tatu hapa sijaiona haja kubwa ilipo.
Oya, ntai moja nikuelekeze chafu yangu. Yaani hiyo ni hivi, hiyo ni hivi bila kupindisha. Oya, wewe kaenda kuvunjia yai au nazi njia panda. Mimi ndo nakwambia chafu yangu, kwa sababu kama una siku 3 mwanangu hujaingia chooni, yaani hujaenda kupuu, oya chafu humo tumboni unaoza. Kwa sababu ile monetization kafanya application mpaka saizi kasha mention. Kwa hiyo wewe aje ushiki siku 3, so ndogo chafu yangu. Mimi nachokushauri hapa tumtafute babu au bibi. Madam tu anavaa matunguli, ushaelewa? La sivyo chafu yangu utapotea, tumboni kuna nya humo. Ah, mdogo wangu.
Dada, alikuwa hapa.
Hivi Lucy, una utani na mimi si ndio?
Hapana dadangu, haki ya Mungu. Mimi nikutanie tena wewe. Nimemwacha hapa baada ya kukosa msaada. Ikabidi nimwache nije kuomba msaada huko kwako.
Hivi wewe ni wakunitoa mkuku mkuku kule nyumbani kunileta hapa unaniambia mamangu yuko hapa afu mamko simuoni hapa.
Dada, haki ya Mungu nimemwacha hapa.
Ah, jamani, kwa nini tena kinaendelea? Mbona kama mnalumbana?
Lucy kanitoa nyumbani kwangu anakuja kuniambia mama mkwe wangu amedondoka hapa. Sana fika hapa simuoni mama mkwe.
Alichokuambia sio kwamba amekudanganya, ni kweli. Alikuwa amedondoka hapa, akawa amezimia, lakini kuna wasamaria wema wamemsaidia, wamempeleka nyumbani.
Kwa hiyo unataka kuniambia mamangu yuko nyumbani?
Ya, ameshapelekwa nyumbani na sasa hivi anaendelea vizuri kidogo.
Ah, asante sana.
Ah, Tamika. Samahani, nahitaji kuzungumza naye kidogo. Hivi ni kwa nini sasa hivi yani umekuwa busy kiasi kwamba haunipi nafasi ya kuzungumza na wewe? Yaani nashindwa kuelewa uko busy na kitu gani?
Kidali, wewe si umeoa wewe? Si una mke kutoka kijijini wewe?
Yule ni mwanamke tu, alafu amekuja tu. Hebu jaribu kunielewa. Siku zote mimi nakwambiaga kuwa nahitaji kuwa na wewe karibu. Nahitaji kuwa na wewe muda wote. Moyo wangu mimi umekuchagua wewe. Sinaelewa.
Nisikilize Kidali. Nilikwambia sipendi kuchezewa. Na hilo nilikwambia mwanzo kabisa. Umenielewa? Ninajiheshimu na ninajitambua. Sipendi mwanaume anayelukaluka. Tulia na mke wako.
Kasongo, nimepata taarifa kuwa hali ya Vaito ni mbaya sana. Umetoka kumchukua katika msitu wa Mube, ila kile ndicho chokuwa stahili akipate, maana tumesema sana, tumekaa vikao vingi, tumemweleza mengi, lakini hakutaka kusikia. Mtoto akichezea wembe mwache mkate. Sasa umemkata, ni damu inayomtoka hapo. Baba yake Mtandu analia. Mimi kwa sasa nasubiri taarifa tu za msiba ili tuje kuzika. Cha kukusii, hata siku moja usije ukakaa ukashirikiana na Mtandu kuhusu matibabu ya Vaito, kwa sababu Vaito mimi namjua, akija kuamka kila mganga atamuona mbaya na atakuua.
Mapombe, nalijua hilo tangia muda.
Na wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hicho ndicho alichokuwa nakitaka. Nasikia amepigwa mpaka kujinyea. Na kuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka tujue mbivu na mbichi.
Kasongo, wewe ni rafiki yangu, tena zaidi ya rafiki, umekuwa kama ndugu sasa. Ndio maana nakupenda sana. Acha tusubiri taarifa za msiba ili tupate kuzika, kwa sababu ukoo wao hakuna yeyote ule atayelisi uganga. Kasongo,
Mbona wewe?
nakupenda rafiki yangu. Kasongo, Kasongo, Kasongo.
Mbona wewe? Mbona wewe? Mbona wewe?
Huwa namkumbuka sana marehemu mke wangu. Kifo chake kilisababisha nibadilike sana. Nilikuwa mtu mbaya. Niliona kila mwanakijiji anayenizunguka ni mbaya kwangu. Kifo cha mke wangu kilifanya niwe mkatili sana, mpaka nikajikuta najiunga kwenye makundi ambayo hayafai. Mwana, nikuahidi tu, kuanzia sasa nimebadilika. Nitakuwa baba bora na mume bora, na kuahidi kingine kwamba hutojutia na hata siku moja hutotoa machozi. Nakupenda sana.
Nakupenda pia Mwakyoma. Mimi pia sikuwa mtu mzuri awali. Nafikiri unajua na umesikia vitu vingi sana vibaya. Lakini hayo yote nimefanya kwa ajili ya kupambania familia yangu na kwa ajili ya kumpambania mdogo wangu asiharakishe mapenzi. Mwakyoma, nakuahidi nitakuwa mke mzuri sana kwako na mama bora wa watoto wetu ambao watakuja kwenye familia yetu.
Unajua, nilipokuwa nikikuona unatoka kuchota maji kisimani, nilikuwa najiuliza leo Mungu ameachilia malaika wake wazurure mtaani huko tuwaone, eh? Hakika we ni mzuri sana mwana. Sijamuona mwanamke anayekuzidi kwenye hichi kijiji na vijiji vyote. Hivyo nataka tuje tufunge ndoa kubwa sana, lakini mdogo wangu Lui atakaporudi tutalikamilisha hilo.
Nafurahi sana kusikia hivyo, lakini pia nafurahi kwenda kuyakabidhi maisha yetu kwenye mikono yako Mwakyoma. Wewe ndio unaenda kuwa baba na mama katika familia yetu. Namwomba Mungu akatutunze na akatupe upendo mzuri kwenye familia yetu, na naamini kwamba tutakuwa na ndoa nzuri yenye furaha na amani. Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani kwa uba na mazoea uwe wangu maishani.
Pole sana mama, lakini umepatwa na nini mpaka imepelekea kudondoka?
Mwanangu, kuna taarifa nilizipata ambazo zilinistua moyo wangu. Niliambiwa kwamba Tofa amekufa.
Tofa amekufa? Mbona leo nimeshinda na Tofa na alikuja kumsalimia mtoto. Kwani hizo taarifa alikwambia nani mama?
Hizi taarifa amenipa kijana mmoja hivi anaitwa ana genge pale.
Bila shaka ni Shedafa.
Huyo huyo.
Sasa mama, we Shedafa umjui kwamba hana akili timamu?
Na ana tabia kubeba maneno huku kupeleka huku. Na unajua Shedafa toka mdogo alikuwa anaumwa degedege. Kwa kipindi hiki Shedafa ni mwezi mchanga. Usije ukafa presha bure kwa ajili ya kumsikiliza Shedafa na ukaja kumkosa mjukuu wako.
Ni kweli, maana angeniua mzima mzima. Mapigo ya moyo yote yalienda mbio. Nikajiona sina nguvu, nikadondoka. Alusi,
Abe mama.
asante sana mwanangu, umenisaidia. Hii ni mara ya pili unanisaidia. Sasa hivi wewe umesha kwa familia yangu. Karibu kwenye familia hii mwanangu,
Asante mama, na nafurahi kwa kunikaribisha.
na nakuomba usiache kuwasaidia watu, sio mimi tu, mtu yoyote ambaye atakutwa na shida kama yangu, ni lazima uwasaidie mama. Endelea na moyo huo mwanangu.
Sawa mamangu, nitamsaidia kila mtu, maana hata vitabu vya dini vimesema msaidie mtu pale anapokuwa na shida.
Mama, vipi mjukuu wangu?
Mjukuu wako anaendelea vizuri kabisa.
Nikipata nafuu nitakuja kumuona mjukuu wangu, ila mama, nakuomba uwe mwangalifu, maana kuna watu wabaya wanamtafuta mwanangu, wasije wakaingia kwa mjukuu wangu.
Usijali mama, nitakuwa makini. Ninajua yote nayoyapitia.
Dada,
Be,
mimi nadhani kuwa unajua nampenda sana mdogo wako Aisha, na yeye ndo mwanamke wa ndoto zangu, ila kuna jambo nihitaji nikushirikishe.
jambo gani hilo? Kwani mmegombana au kuna tatizo? Mbona mdogo wangu anakupenda pia na yeye.
Dada, wewe kutembea na bwanangu wewe. Nena natoka huku naona mnabebika tu hapa, mnaangalia mnashikana shikana. Dada, nisikize kiumakini. Na hii sitakuwa unijui vizuri. Huyu nampenda tena nampenda sana. Sasa nitakuja kufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa. Yaani mnakaa hapa mnashikana shikana mnabebika, watu wanapita barabarani huko wanaona mnashikana shikana tu. Picha gani hiyo? Afu na shemeji yako. Dada, kweli wewe kunifanyia hivi? Na huyu mwenzako huyu. Wewe wakunifanyia hivi wewe? Wewe kutembea dadangu? Eh? Wewe kutembea na dadangu na kuuliza wewe, cheki lasi zake zile kama mizizi ya banki. Eh? Unajikuta nani wewe kimfano? Unajikuta, usiniangalie hivyo kama unataka kulia, kumbe umalaya tu, kuja mswaki hamna. Wewe mshenzi wewe. He, umemwona anakimbia. Anakimbia kwa dada, umemwona anakimbia? Eh? Umemwona anakimbia? Ushenzi kwa mnaongea hapa. Kila mtu anapita huko anaona tu hapa, hamna aibu, watu wazima ovyo. Sasa leo dada, ndo mtanieleza kila kitu mlichokuwa mnakuongea hapa, ushenzi wote leo ndo mtaniambia. Na hisi hamnijui vizuri. Au nijue na huyo mpuuzi hamnijui nyie. Yaani hey, leo ndo mtanijua kama mimi ndo kama naitwa Aisha au Asha. Leo ndo mtajua kila kitu. Nisikilize.
Embo Aisha.
Niache.
Hivi una shida gani wewe?
Sina shida yoyote.
Aisha, hivi una shida gani wewe? Yaani wewe mtoto, hivi una shida gani wewe?
Niache huko. Ni shida gani?
Hivi una
Dada nisikilize. Nampenda tena nampenda nampenda.
Aisha.
Niache nikusikiliza nini mpumbavu kama wewe? Unakaa uzembe wa bona za watu, hauna aibu wewe. Hauna aibu nakuuliza.
Nini?
Cheki macho yako hivi. Wewe. Hey. Dada, nitafanya kitu kibaya mbele ya mtu wangu. Si
Hebu tulia kwanza.
Baba Matunguli, mzee Makaniki, naelewa show yako. Yaani hivi nimekuja hapa na jambo langu hili moja, na najua lazima ulikamilishe askari wangu. Oa, na askari wangu namaanisha familia. Ana siku hizi tatu, nikisema tatu namaanisha. Oa, yeye hajaenda kupuu, hajashusha nya tumboni. Na maana kuwa askari yangu anaelekea kuoza. Na mimi nimeleta hili jambo kwako, najua wewe unamaliza kipindi.
Tatizo naongea sana. Hapa ndo umefika kwa mganga Vava. Matatizo yako yote yatakwisha. Kuhusiana na ndugu yako, ngoja nikutizamie.
Kayenga yenge kumugole, kayenga yenge kwisuka, kwisuka ntumbali. Nagira ndende kumuraba na kwisuka ntumbali. Nagira ndenge kumuraba, kayenga yenge, kayenga yenge.
Sasa father, shida nini hapo? Huyu mwamba sketization application mwamba ameenda kummention. Tatizo liko wapi? Hivi vitu vya kawaida. Mwamba alikuwa atafuta pesa ndo vile kamfakamia. Shida iko wapi? Ondoa kule hela zangu mjomba.
Usirahisishe unavyofikiria. Huyu ni mtu mzito sana na ni mchawi, anaweza kampoteza ndugu yako.
Okay, nimekuelewa. Kwa tunafanya fanyaje kusudi askari wangu aweze kupona? Anaweza akapona kweli huyu?
Usijali, hapa ndo umefika kwa mganga Vava, matatizo yote yatakwisha na nitamtibu.
Safi. Kwa hiyo kwa shilingi ngapi hiyo?
Siwezi nikakutajia pesa wakati sijajua ugumu wa kazi, alafu mimi usinichukulie tapeli. Unaweza kuondoka kabla hujapoteza muda.
Kaka Ntandu, mbona unalia?
Vaito amekufa.